Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum, enyi waumini muitikieni Allah na muitikieni mtume watakapokuiteni kwenye litakalokupeni uhai. Wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi, na eleweni Allah huwa anapita kiukaguzi baina ya mtu na moyo wake. Anasoma hapo mnakusudia nini mnapotenda matendo yenu. Kwa hiyo muwe makini, muyatende vizuri. Wa annahu ilaihi tuhsharun, na muelewe kwamba siku moja mbele yake mutakusanywa. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, na ogopeni fitna ambayo ikishuka haitowasibu wale waliodhulumu nafsi zao peke yao. Hii ni kwamba wewe ukiwa unajitahidi kufata utaratibu, usimvumilie mwenzako ambaye unamuona ana khalifu kufuata utaratibu. Madhara atakayoyasababisha yakija hayatomgusa yeye peke yake, na wewe utahusika. Kwa hiyo hili suala la kuamrishana mema na kukatazana mabaya ni wajibu kwenye umma wa Kiislamu. Hiyo kuambiwa muwe makini katika kuangalia matendo yenu, pia muogope. Wattaku fitnatan, ogopeni fitna, na fitna huwa ni maharibiko, maafa, madhara. Ogopeni madhara ambayo yakija, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, hayatowasibu wale wanaofanya makosa, wanaodhulumu nafsi yao peke yao, yatawakumba nyote. Kwa hiyo msivumilie kuona makosa yanakithiri, nyie mkabaki kuwaangalia wakoseaji tu, mkasema hiari yao wenyewe. Si hiari yao, yakija madhara yatakuchanganyeni nyote. Waalamu anna Allaha shadidul iqab, na eleweni kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu. Hii wattaku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ogopeni fitna ambayo ikija haitawasibu wale waliodhulumu nafsi zao peke yao. Maana yake wattaku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, yani ihdharu batsha Allahi, ogopeni adhabu ya Allah. Ndio hiyo fitna. Ihdharu, tahadharini, batsha Allahi, adhabu ya Allah, wantiqamahu, na kulipiza kwake kisasi. Mkimuudhi analipiza. Kwa hiyo ogopeni asije akalipiza. In asaitum amrahu, mtakapokuwa mnaasi amri zake. Na kuasi amri huwa hawaasi wote, bila shaka wanakuwepo wenye kuasi, wengine wanajitahidi kufuata utaratibu, lakini onyo linawahusu wote wanaofuata utaratibu na wanaokhalifu utaratibu. Kwa ujumla wao wanaambiwa watahadhari, ikija adhabu ya Allah kwa sababu ya maasi ya wenye kuasi, adhabu hiyo madamu mko duniani mko hai, haitochagua ikasema hii nitawafikishia waliokosea peke yao. Ogopeni amri za Allah, in asaitum amrahu wahdharu fitnatan, tahadharini na fitna, in nazalat, fitna ambayo ikiteremka, in nazalat bikum, ikikuteremkieni na fitna ya Allah, lam taktasiru ala dhalimi khassa, haichagui ikamfika aliyedhulumu peke yake. Kama mtaletewa balaa ya njaa, nyote mtasikitika njaa, wema na waovu. Mkiletewa mafuriko, nyote mtalaumu mafuriko.
Wanaotii na wanaoasi mtaharibikiwa. Kwa hiyo adhabu ya Allah ikija kwa sababu ya makosa yanayofanywa na watu walio hai hapa, haichagui. La taktasiru, haifupishiki ikachagua ala dhalimi khasa, ikamchagua kila aliyedhulumu mahsusi, haiwi hivyo. Bal taumu ljamia, adhabu ya Allah ikija inawachanganya wote. Hapa ndo tunapopewa huu wajibu wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Watasilu ila salihi watalih, adhabu ya Allah ikishuka itamfika mwema na muovu. Lianna dhalima, kwa sababu huyu mbaya dhalim, yahliku bidhulmihi wa isyanihi, ataangamia kwa sababu ya maasi yake na dhulma aliyoifanya. Wa ghairu dhalimi, na huyu mwema asiyekuwa dhalim, yahliku liadami man'ihi, ataangamizwa kwa sababu ya kutokumzuia yule aliyekuwa anaharibu. Wasukutihi alaihi, na kumnyamazia kimya. Kamuona anaharibu, yeye kamkomalia tu, kamnyamazia kimya. Wa fil hadithi, na imekuja katika hadithi maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna nnasa idha raau dhalima, hakika ya watu wanapomuona dhalimu anadhulumu, muharibifu anaharibu, wanamuona, falam yakhudhu ala yadaihi, wasimdhibiti, wasimzuie mikono yake. Watu wanamuona muharibifu anaharibu, wanamuona dhalimu anadhulumu, halafu wasimdhibiti, wasiizuie ile dhulma. Au shaka, inategemewa kwamba an yaummahumullahu biadhabin min indihi, Allah atawachanganya wote waliokosea na wasiokosea, atawapa adhabu hapa duniani. Kama kwenda kubaguliwa, watabaguliwa huko baadaye. Lakini kitendo cha kukithiri maovu, halafu wenye kujua wakawa wanayaona, wanatazama tu, Allah akikasirika, akiamua kuleta adabu, itawachanganya wote waliofanya na wale ambao wameona yanafanywa wakanyamaza kimya. Qala Ibn Abbas, amesema habrul umma Abdullah ibn Abbas, amara Allahu almu'minin, Allah amewaamrisha waumini, alla yaqiru almunkirina adhharuhum fayaummahum Allahu biladhab. Amewaamrisha waumini alla yuqiru almunkari baina adhhurihim, wasiukubali, wasiuvumilie uovu unaofanyika mbele yao. Amara Allahu almu'minin, amewaamrisha Allah waumini, alla yuqiru almunkara, wasiuvumilie uovu, baina adhhurihim, wanapouona unafanyika mbele yao, wakiunyamazia kimya, fayaummahum Allahu biladhabi, Allah atawachanganya wote kwa adhabu hapa duniani. Kama watasalimika baada ya ukaguzi huko mbele ya safari, lakini hapa kosa hilo la kuona maovu na wewe ukayabariki kwa kunyamaza kimya, basi itakuhusu adhabu ikija. Fayusibu dhalima wa ghairi dhalim, adhabu ya Allah ikija kwa sababu ya maovu yanayofanyika hapa itamkumba dhalimu na asiyekuwa dhalimu, kama ambavyo pia Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, yuqalu lilabdi yawma alqiyama, katika siku ya hukumu mtu anaweza akaulizwa na Allah wakati anasomewa mashtaka yake, abdi, ewe mja wangu, ma mana'aka an taqula fi kadha wa kadha, wewe kilichokuzuia usilisemee jambo fulani ni nini? Kipi kimekuzuia usilisemee jambo fulani? Wewe umeona jambo pale linavurugika, natukanwa, naharibiwa mambo yangu, na wewe mja wangu unajua, upo umenyamaza tu. Suala si kwa nini likafanywa. Ma manaka, kitu gani kilikuzuia antakula, angalau kusema tu, Kusema tu kuwakumbusha wale wanaofanya na wanaoona na wanaosikiliza. Ma manaka, ataulizwa mtu siku ya Kiyama, kitu gani kilikuzuia antakula, angalau kusema fi kadha wa kadha, kwenye jambo kadha wa kadha lililokuwa linafanyika na wewe uliliona, ulikuwa unajua. Kwa nini hukusema? Na uwezo wa kusema ulikuwa unao. Fayaqulu, atasema huyo mtu, ai ya Rabbi, e Mola wangu, kilichonizuia nisiseme khashyatu nasi, watu wanatisha viumbe wako, niliwaogopa. Hayo mambo kadha wa kadha, nyuma yake kulikuwa kuna wenyewe wana nguvu, nilikuwa ninawaogopa. Sasa ukisema hivyo haijawa utetezi kwako. Allah atakwambia fa iyaya kunta ahaqa an takhsha, pale wewe ulikuwa unastahiki uniogope mimi zaidi kuliko hao watu uliowaogopa. Fa iyaya, mimi, kunta, ulikuwa unapaswa wewe, ahaqa an takhsha, mimi ndo uniogope zaidi. Naharibiwa mimi mambo yangu, naudhiwa mimi, alafu wenye kuudhi wewe ndo unawapenda, unawalinda, unawaogopa. Ina maana mimi uniogopi? Ulipaswa uniogope mimi pale. Kwa hiyo utakuwa umeingia hatiani na utastahiki adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya hii inatuamrisha pamoja na kukagua amali zetu tunapozifanya, tuzifanye kwa kiwango cha juu cha ubora kadiri tunavyoweza, lakini pia tuwe hatustahimilii maovu yanayofanyika na wenzetu. Kila mmoja anatakiwa awe ni mchunga kwa mwenziwe. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote nyinyi ni wachunga, chungeni dhamana zenu vizuri, na kila mmoja kati yenu atakwenda kuulizwa kuhusu alichokichunga. Falimamu ra'in, kiongozi mkuu ni mchunga. Famas'ulun an ra'iyatihi, na yeye atakwenda kuulizwa kuhusu raia wake. Warajulu ra'in, mtu mmoja binafsi kila mahala pake alipo ni mchunga. Famas'ulun an ahli baitihi, atakwenda kuulizwa kuhusu masala ya nyumbani kwake, vipi kawasimamia watu wake, mke, watoto na wale aliokuwa anawaendesha. Ni masuhulia yake yale kwenye nyumba yake. Mtu ni utawala wake mwenyewe, ana dhamana kapewa pale, kwa hiyo atakwenda kuhojiwa. Walmar'atu ra'iya, hata mwanamke asiseme mimi mwenyewe nasimamia, dhamana ziko kwa mume. Hapana, mwanamke naye ana majukumu yake humo nyumbani mwake. Famas'ulatun, na yeye atakwenda kuhojiwa yale yanayomhusu fi baiti zaujiha, kwenye majukumu ya nyumbani kwa mume wake, na yeye ana dhamana kwa upande wake, ataulizwa na yeye majukumu yake nyumbani kwake. Walkhadimu ra'in, hata mtumwa naye ni mchunga. Wa mas'ulun an mali sayyidihi, atakwenda kuulizwa kuhusu mali ya bwana wake. Mtumwa labda akapewa kundi la mifugo, kapewa kazi ya kusimamia shamba, ndo dhamana hiyo kapewa. Kwa hiyo na yeye kwenye dhamana yake anatakiwa awe makini kusimamia majukumu yake kwa mujibu wa mkataba wake wa kazi. Yote yanaenda kuulizwa. Katika sura ya 5 tumeshapita Suratul Maida, aya ya kwanza Allah amesema ya ayyuhalladhina amanu awfu bil uqudi, enyi waumini simamieni mikataba yenu, makubaliano yenu. Tumekubaliana jambo hili lifanywe hivi, hata kama halimo kwenye kitabu wala sunna, lakini kitabu kinakuelekeza munapokubaliana jambo timizeni ahadi, mkiahidiana tekelezeni mlichoahidiana. Yote hayo yanakwenda kuulizwa. Kwa hiyo kwa ujumla aya inatutaka tuwe na umakini kwenye masala mapana ya kijamii. Wattaqu fitnatan, ogopeni fitna, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, fitna ambayo ikishuka Haitowasibu wale wanaokosea peke yao. Waalamu anna Allaha shadidul iqab, na eleweni kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu. Shadidul iqab, anasema shekhe, wa hadha waidun shadidun. Hichi kimalizio cha aya ni makamio makali. Ai, anakusudia Allah kutuambia shadidul adhabi liman asahu, Allah ni mkali wa kuadhibu kwa yoyote atakayemuasi, akenda na masia yatamgharimu kwa kuadhibiwa. Wadhkuru, nakumbukeni enyi watu, idh antum qalilun, pale ambapo mlikuwa nyinyi ni wachache. Nyuma kidogo huko kabla ya hijra, Waislamu walikuwa wachache Maka. Nguvu ya utawala ilikuwa ni kubwa ya makafiri na walidhalilika sana, hawakuwa na uwezo wa kulipiza maudhi wanayofanyiwa. Sasa hivi Allah keshawajalia wako wengi, wanapewa mikakati ya kujilinda, wengine wanakuwa ni wavivu na hawaridhiki, wanaona kama wanapewa jambo gumu la kuwavunjia starehe zao. Allah akawaambia, wadhkuru, kumbukeni enyi waumini, idha antum qalilun, kumbukeni huku nyuma mlipokuwa nyinyi wachache, mustadhafuna fil ardi, munadhalilishwa katika ardhi ya Allah, hamna uhuru wa kuabudu, hamna uhuru wa kuonyesha hisia zenu, na mlikuwa mnateseka sana. Sasa hivi mshakuwa katika hali mnaambiwa mjilinde, pia mnaona uvivu kujilinda, na adui bado yupo. Kumbukeni mulipokuwa wachache munadhalilishwa katika ardhi, yani udhkuru ni'matallahi alaikum, enyi waumini kumbukeni neema ya Allah juu yenu. Waktu an kuntum qillatan adhillatan, pale ambapo nyinyi mlikuwa wachache na hamna nguvu, mko dhalili. Tastadhaifukumul kufaru, makafiri walikuwa wanakudhalilisheni, fi ardhi Maka, katika ardhi ya Maka. Na hizi zimekuja Madina. Kumbukeni mlipokuwa Maka mko wachache, hamna nguvu, munadhalilishwa na makafiri wanavyotaka. Fayuftinunakum, walikuwa wanakuteseni, an dinikum, ili muache dini yenu. Ukisikilikana umesilimu, yatakukuta ya kukukuta. Lengo hiyo dini hatuitaki, achana nayo. Wayunalunakum, na walikuwa wanakufikishieni bil adha, maudhi, wal makruhi, na mambo yasiyopendeza. Kumbukeni huko nyuma hamkuwa na nguvu, mnadhalilishwa, mnateswa, na uwezo wa kulipiza mlikuwa hamna. Sasa hivi mko vingine, msiende na mazoea yale ya zamani. Huko nyuma mlipokuwa wachache na dhaifu, takhafuna an yatakhatafakum nnasu, mulikuwa wakati wote mnaishi kwa simanzi na woga, munaogopa watu kukuvamieni wakakufanyieni mabaya. Kuntum takhafuna almushrikina, mlikuwa mnawaogopa washirikina, an yakhtatifukum, kukukamateni wakakutieni nguvuni, bilqatli wasalbi, walikuwa wanakuweni wanakunyang'anyeni mali, walkhatfi, walikuwa wanakupotezeni kwa namna isiyojulikana. Al-akhdhu bisur'ati, walkhatfu maana yake al-akhdhu bisur'ati, ni kule kwamba fulani tulikuwa naye masaa machache hapa, lakini haonekani, katoweka kwenye mazingira ya kutatanisha. Ndio hiyo an yahtatafakum nnasu, watu wanakuchumeni, wanakuibeni, wanakuchukueni kwenye mazingira yasiyojulikana, wakawaacha watu familia zao na majonzi na huzuni. Mlikuwa mnakaa Maka kwa simanzi, woga, hamko huru kuonyesha hisia zenu katika masala ya imani wala kuabudu ibada zenu kwa mujibu wa itikadi na mila yenu mlionayo. Maka mlikuwa hivyo, kumbukeni. Takhafuna an yatakhatafakum nnasu, Mlikuwa mnaogopa watu kukunyakueni nyakueni kiholela holela. Faawakum, sasa hivi Allah amekubadilishieni mji, makazi, amekuwekeni hapa Madina, mahala salama kabisa, muko huru kuabudu. Analeta maagizo yake hapa sasa hivi mnakuwa wazito kuyakubali. Ndio maana uko mwanzo wakaambiwa istajibu lillahi walirasuli idha daakum lima yuhyikum. Maka mlikuwa mnakaa kwa simanzi, hamna amani. Sasa hivi mmeletwa kwenye mji huu wa amani, mko huru, mnaagizwa mambo mnakataa, mnazembea. Wakati sasa hivi Allah kakubadilishieni hali, hamko kwenye ule mji wa kishirikina wenye vurugu. Faawakum, Allah amekuwekeni kwenye mji salama huu. Jaala lakum ma'wa, amekupeni mahala pa salama pa kukimbilia, Madinatul Munawwara. Tatahasanuna bihi, hapa mko salama, mmejikinga na shari za adui zenu. Tatahasanuna bihi min a'daikum, hapa mpo pahala salama, muna uwezo wa kujikinga na maadui zenu. Wa huwa almadinatul munawwara, mji salama waliowekwa ni Madina. Walipoambiwa wahame wafanye hijra, watoke mahala ambapo hawako huru, wakapewa eneo ambalo watakuwa wako huru kuabudu. Sasa huko walikokuwa huru, yanakuja maagizo sasa, wanakuwa wazito kuyatekeleza. Wakwambia tekelezeni maagizo, yakija tiini kwa usalama wenu wenyewe. Allah amekuwekeni mahala salama hapa, faawakum, amekutunzeni mahala salama. Wa ayyadakum binasrihi, na amekusaidieni kwa nusura yake. Hapa shari muitafute wenyewe, lakini hiyo amani mlionayo nayo inahitaji kulindwa. Mkipewa maagizo ni kwa faida yenu wenyewe, yatasaidia nyinyi kujilinda. Amekutunzeni Allah kwenye mji hapa salama. Wa ayyadakum binasrihi, na amekusaidieni kwa nusura yake, yani aanakum, Allah amekusaidieni. Wa qawakum, amekupeni nguvu yauma Badrin, pale mlipopigana vita ya kwanza, siku ya vita vya Badri, amekupeni nguvu. Sasa hivi mnaonekana ni wenye nguvu. Binasrihi, kwa kule kukupeni nusra kwenye vita vile mkashinda. Binasrihi almuazzar, mmepata ushindi mkubwa kwenye vita vile, umekujengeeni heshima. Na hawa wapinzani wenu watakapokusudia kwenu shari, watakuwa wanajipanga, wanafikiri mara mbili mbili. Ile ni heshima kwenu. Kakupeni nguvu Allah kubwa, hata hazamtumuhu, mpaka mkawashinda kwenye vita vile. Si hilo tu, warazakakum min atayibati, na Allah kwenye mji wenu huu amewaruzuku katika namna nzuri nzuri ya riziki, amekupeni riziki nzuri. Manahakum ghanaimahum, amekumilikisheni Allah ngawira ambazo ni mali za wale maadui zenu. Vita mmeshinda na mali kutoka kwao mmepata, ni halali yenu hiyo, Allah kakuhalalishieni. Manahakum ghanaimahum, Allah amekuhalalishieni, amekupeni ghanima, ngawira zao, halalan tayyiba. Hivyo vitu mkikutana nao kwenye vita, mabaki yanayobaki pale vitani kutokana na mikono ya maadui kwenu nyinyi ni halali na ni vitu vizuri, tumieni. Walam takun tahillu li ahadin min qablu dhuhuri rasuli sallallahu alayhi wasallam, mali ya mtu kabla ya kushinda mtume vita vile ilikuwa si halali, lakini baada ya vile vita, na kwa sababu wao makafiri ndo wakorofi, ndio wanaowachokonoa watu bila ya kosa, kosa lao ni imani tu, wakaambiwa mkipigana nao mkiwashinda vile walivyokuja navyo kwenye uwanja wa vita ni mali yenu. Kwa hiyo wameruhusiwa na wamehalalishiwa, ni halali na vizuri vitu kama vile. Fi ghayati alqillati wadhulla, nyinyi mlikuwa kwenye vita vile ni wachache idadi yenu na hamkuwa na maandalizi ya kutosha ya vita, lakini ni Allah ndiye aliyewasaidia mkawashinda wababe waliokuwa wengi na waliojiandaa kivita, na mkapata kutoka kwao mali nyingi za ngawira. Hebu kumbukeni, Allah anawakumbusha neema alizowaneemesha.
Yote hayo nimewafanyia. Sasa leo mnapewa maagizo, mnakuwa mnazembea, mnakataa kutekeleza. Wa baada dhuhurihi, baada ya mtume kushinda vita vile vya kwanza, saru fi ghayati al-izzati warifati, Waislamu walikuwa wamepata nguvu kubwa kama dola, na wakawa wamenyanyuka, wanatajika sehemu mbalimbali. Hawa jamaa si mchezo, msiwatazame kwa oga, mkiwakusudia shote mjipange, mjiandae. Kwa hiyo kitendo kile walichokifanya siku ile kiliwanyanyua, kikafanya watu wengine kuwaheshimu na kuwaogopa pia. Fa alaihim an yutiu Allah wa yashkuruhu. Kwa hiyo kama yote haya Allah amewaneemesha waumini, wanalazimika wamtii Allah kwenye amri zake atakazowaamrisha na washukuru neema zake anazowaneemesha. Fa alaihim, wanalazimika Waislamu waumini, an yutiu Allah, wamtii Allah anapowaamrisha, wayashkuruhu, na wamshukuru kwenye neema zake, ala hadhihi neema, kwa ujumla wa neema alizowaneemesha. Aya inayofuata inasema, ya ayuha alladhina amanu, enyi mlioamini, la takhunu llaha warasula. Tulisema kuna address tano hizi